Wateseke, na yeye ametakafal kuwanusuru waumini hawa, wamekuja wakachukua kulingana
Mkataba wa Mtume pamoja na Makureshi, na Mwenyezi Mungu avunja yale walioandika pale kuwa hapa idha jaaka almu'minat muhajirat famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna fa in alimtumuhunna mu'minat fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Aya ikaja ikakata kila kitu kwamba Mtume hawezi mtoa Ummu Kulthum kurudi. Lakini tukasema Ummu Kulthum alikuwa ni msichana. Je, kuna kina Subeia ambao pia walikuja wakikimbia waume zao? Tarakat zawjaha mushrika wa hiya mu'mina, akamkimbia mumewe pamoja na wanawake wengine pia wakakimbia waume zao, wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa haulai azwaj kadhalika ja'u ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuriduna min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaruddahunna ilayhim, wanataka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awarejeshe wake zao kwa wao warudi nao, lakini na wao wakifika wayakuta haya ya Ummu Kulthum yamechanganya pia na wake zao. Kwa hivyo hakuna la kuwa hawa ni wake zenu watarudi. Aya yaendelea mpaka yafunga kabisa, inasema la hunna hillun lakum, hawa hawawi kuwa ni halali tena kwenu nyinyi, wala hum, wala wao waume ambao mumewakimbia huko, yahilluna lahum, si halali kwa wao wanawake. Waatuhu, na muwape kile ambacho wamekitoa waume ambao wao wake zao wamewakimbia, na nyinyi watu wa Madina mukawaoa wanawake wao, basi muwape mahari yao yale waliowapa hao wanawake wakiwa wako katika ushirikina. Turudi katika mazungumzo. Utangulizi huu wote unatupelekea kueleza kuwa mada yetu ya leo ni kutahiniwa wahamiaji wa kike Madina. Kutahiniwa wahamiaji wa kike Madina, tukikusudia wahamiaji waumini, sio kila muhamiaji. Ukiangalia aya haimkubali kila mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndani ya hiyo aya amesema fa in alimtumuhunna mu'mina, pindi mutakapoyakinisha kuwajua kuwa wao ni Waislamu kweli, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, musiwaregeshe kwa makafiri hata kama waume zao. Mwenye kitabu At-Tahrir wa Tanzil au Tafsir At-Tahrir wa Tanzil asema, huyu ni Ibn Ashur. Ibn Ashur asema katika juzuu ya 13 ukurasa wa 155 asema, waqad ruwiya Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kumepokewa ya kuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qala lilladhina saaluhu irjaa nisa almu'minat, aliwaambia wale ambao walimuomba yeye kuwarejesha wanawake waumini kwa wao, watalabu tanfidha shurut as-sulh, na wakataka kwake yeye kuwa Mtume atekeleze masharti ya sulhul Hudaybiyah. Tumeyataja mwaka jana na jana tukayataja pia ndani ya mwaka huu kuwa miongoni mwa masharti ya sulhul Hudaybiyah ni kwamba Muislamu akenda kwao basi Waislamu wamrejeshe. Ikiwa ametoka kwa mushrikina akaenda kwao ni Muislamu, basi wamrejeshe Waislamu, wamrudishe kule kule kwa washirikina. Na Muislamu akitoka akiingia kwa Wakureshi, basi Makureshi wasimrejeshe. Sharti ngumu. Sasa ndiyo hapa wakawa wanamtaka Mtume atekeleze masharti haya aliyokubali. Watalabu minhum tanfidha shurut au shurut al-sulh, wakamtaka atekeleze masharti ya sulh. Wanasema kuwa Mtume alisema innama shart, hakika sharti miongoni mwa masharti yaliyowekwa rijal, ni kwa wanaume, la fi nisa, sio kwa wanawake. Fakanat hadhihi al-aya, aya hii ikawa tashri'an lilmuslimin, ni sheria kwa Waislamu, fima yafalunahu, kwa yale wanayoyafanya, idha jaahum almu'minat, wakiwajia wao waumini wa kike walohama, almuhajirat walohama, idhanan lilmushrikina bianna shartahum, ili kuwatambulisha na kuwajulisha mushrikina kuwa sharti yao ghairu nas, si dalili, kwa sababu nasi pia ghayyara asharta, dalili ya Mwenyezi Mungu neno lake limebadilisha ile sharti iliyowekwa baina yao na Mtume kuwa waregeshwe. Nafsi ikaja, fa in alimtumuhunna mu'minat, mutakapowajua kuwa wao ni waumini, fala tarji'uhunna ila kufar, musiwarejeshe kwa makafiri. Fannasu ghayyara sharta, basi hii dalili ya Mwenyezi Mungu, aya yake Mwenyezi Mungu tayari imebadilisha na kubadilisha sharti iliyowekwa, lakini kwa wanawake. Wakad adhala Allahu almushrikina an ihtiyati fi shartihi, Mwenyezi Mungu alikuja kuwaweka mahali mushrikina wakawa hawana mbinu ya kutegea na kutetea sharti yao, wakakosa mbinu kabisa. Liyakuna dhalika rahmatan binnisa, ili watambue wanawake na Waislamu kwa ujumla watambue kuwa Mwenyezi Mungu hapa kaonyesha huruma ya hali ya juu kwa wanawake, na wanawake wenyewe wahitajika watambue kuwa Mwenyezi Mungu sehemu nyingi amewaonyesha huruma, lakini wanapokuja danganywa wakaambiwa, oh, Uislamu hapa nyinyi umewakandamiza, Uislamu hapa nyinyi umewanyima haki, mwajifanya wafupi wa akili na fikra, mkaona kuwa ni kweli Uislamu umewakandamiza. Hebu iangalieni hii sharti kuwa ajaye katika Watu wa Maka akaamua kuwa Muislamu aregeshe kwa mushrikina, na Mtume akakubali. Leo amekuja mushrikuna wanaidai hii haki, Mwenyezi Mungu asimama mwenyewe atoa hukumu, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, msiwarejeshe wao kwa makafiri. Tayari ni upeo wa huruma kwa Mwenyezi Mungu kuwapa wanawake. Wasidanganywe wakaambiwa kwamba Uislamu umewakandamiza. Uislamu haujamkandamiza mwanamke, wala haitopatikana dini iliyomuonyesha huruma mwanamke kama dini ya Kiislamu. Chunguzeni jamia al-adyan wasatajiduna bayana ala anna al-islama, mutakuja kupata bayana ya kuwa Uislamu ndio ambao umeonyesha rahma kwa mwanamke zaidi kuliko dini nyingine zote. Tazameni walivyokuwa wakifanya wanawake. Kwa Myahudi mwanamke alikuwa akipata hedhi huzingatiwa amenajisika. Akipata ada yake ya mwezi ni kama alonajisika. Kwa hivyo akatazwa kugusa chombo chochote nyumbani, kutegewa glasi yake kando, kisahani chake kando, kijiko chake kando, kila kitu chake kando. Mwisho wa kwisha asije akainajisi nyumba, hujengewa hema nje ya nyumba. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakimweka mwanamke katika mazingira haya. Je, iangalie dini ya Uislamu inavyosema kuhusu mwanamke akipata hedhi, fa'tazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah, msiwakurubie wanawake wakipata eda zao, wakipata hedhi zao, ada zao. Na kukurubia hapa palipokusudiwa ni sehemu pa tendo la ndoa, hakuna kumwingilia. Ndio maana wala takrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna, ona, msiwakurubie mpaka watahirike. Wakitaharika basi waingilieni pale alipowaamrisha Mwenyezi Mungu kuwaingilia. Tena Mwenyezi Mungu ameizungumza na lugha ya tahadhari kabisa, manake wasije kuwa wengine wajifanya mijitu wati waelewa siku hizi huku huyu haingiliki wanadamu hata migeuze. Mwenyezi Mungu aitumia lugha yenyewe ya tahadhari, min haithu amarakumullah, waingilieni pale ambapo Mungu amewaamrisha. Na kitambo alikuwa ashasema Mwenyezi Mungu, faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, mwenye kutaka pengine pasipokuwa hapo na mwenye kutakia mwingine yasokuwa hayo, hao ndio waliovuka mipaka. Angalia Uislamu, angalia katika dini za Kihindi, moja katika dini ya Kihindi ilikuwa mwanamke mume akifa basi naye maisha yake ndiyo yashakoma. Zamani kana tuhraq maahu, alikuwa wakichomwa pamoja, hiya hayya wa zawju mayit, hiya hayya, yeye yuko hai na mume ni maiti, lakini kukufa kwa mume maisha yake yashamalizika. Leo wewe wataka kusema Uislamu wamgandamiza mwanamke? Hapana. Na nyinyi wanawake wa Kiislamu mnapoambiwa maneno haya, msiwe wafupi wa fikra na wafupi wa akili. Jueni kuwa Uislamu umewatukuza sana.
Angalia aya hii namna Mwenyezi Mungu alivyowafanyia wao mahsusi kuwa wasirejeshe. Na ziko nyingi, lakini tukizungumza nyingi huko tutatoka katika haya maudhui. Aendelea kusema Ibn Ashur kuwa akawakosesha Mwenyezi Mungu mbinu zozote za kutegeshea kudai ile sharti, kwa kuwa hiyo ni rahma kwa wanawake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahurumia wanawake almuhajirat ambao ndio waliohama, idh ja'ala lahunna makhraja, alipowajalia wao kuwa na wepesi, wa ta'yidan, na akajalia hili la kufanyiwa wao feva la kuwa wao wasiregeshe, ta'yidan lirasuli sallallahu alaihi wasallam, ni kumtilia nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama fil aya, kama ilivyo katika aya allati ba'daha, ambayo inakuja baada ya aya hii, lakini si leo. Al-imtihan, mtihani ambao ndiyo ameamrishwa Mtume na waumini kwa ujumla wawafanyie hawa wanawake waliohamia Madina. Neno imtihan huwa al-ikhtibar, kwa lugha ya Kiarabu ni kujaribu, ni kumjaribu mtu. Walmurad ikhtibaru al-iman, na hapa famtahinuhunna, kusudio ni kwamba wajaribuni iman, kuwajaribu iman hawa wanawake. Ndipo Mwenyezi Mungu mwenyewe asema Allahu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa imani yao. Yeye ajua tayari huyu ni mu'min, huyu si mu'min, huyu ni mu'mina, huyu si mu'mina, ajua Mwenyezi Mungu. Lakini kuna na sisi wanadamu, fanahnu la na'lamu shay'an min al-batil, hatujui chochote kilichoko ndani ya moyo wa mwanadamu. Fakathiran ma nahkum bidhahir, wingi tunapomhukumu mtu tunamhukumu dhahiri yake. Tunamuona mtu aswali tukasema ni Muislamu, mtu afunga tusema ni Muislamu, tunahukumu dhahiri. Twamsikia asema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, dhahir tunahukumu. Lakini hebu angalia hawa waliokuwa na mtume, waliokuja kumwambia mtume tuamini kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akawaonyesha kwamba kuna watu ambao hamwajui batili. Hawa wamekuja kukwambia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu ambainishia mtume batini ya hawa watu ndani, tena amwambia innal munafiqina lakadhibun, wajue hawa ni wanafiki tena warongo, haya waliokwambia hayako katika mioyo yao. Kwa nini? Ittakhadhu aymanahum junna, wamefanya viapo vyao. Kwa hivyo ikiwa mimi nitasimama nikuapie kwa Allah, wewe utaamini moja kwa moja dhahira, hadha muslim halafa billah, huyu Muislamu ameniapia kwa Allah, na anayeapa kwa Allah mara nyingi ni nani? Ni Muislamu, japo kwa wako ambao huapa kwa Allah ambao si Waislamu kile. Lakini tukwambia wallahi mimi ni mtasema huyu Muislamu ameapa wallahi. Sasa sisi tunahukumu dhahir. Mwenyezi Mungu akamwelezea mtume batin, ndani kuliko kwa hawa watu.
Kuwa hawa ni wamoja. Mwenyezi Mungu kusema Allahu a'lamu biimanihim, hii ni jumla mu'tarida, jumla ambayo sasa imekuja ikakaa ya kutokea kwa juu kukata baadhi ya maneno ya kuwa nyinyi pamoja na yote mtakayoyafanya na uchunguzi yote ambayo tumeambiwa mfanye, tafhisi ya aina yoyote, lakini anayejua zaidi kuwa fulani ni mu'min na fulani si mu'min ni nani? Ni Allah. Mungu ndiye anayejua. Tunaweza kumuona mtu amevaa mavazi ya Kiislamu, aingia msikitini na akapata na bahati pengine akawa na sajida usoni, lakini kukawa hapa sipo. Sisi tukiulizwa tutasema ni nani? Muislamu. Tutasema ni Muislamu. Lakini vipi? Angalia mavazi yake ya Kiislamu, kofia mashallah haiondoki kichwani, kofia haiondoki kichwani, nini kanzu, msikitini twamuona, Ni katika dalili ambazo tunaweza kuzitoa dhahira, lakini ndani hatujui kabisa. Na ndivyo ilivyotokea Bwana Mtume akapata usumbufu mpaka Mungu alipombainia, na alipombainia Mtume hakuwa ni mwenye kuwataja moja kwa moja, akamwita sahaba wake mmoja akamdokezea, akampa ile listi, wajue hawa na mikanzu yao na vilemba vyao, sijui na mitasbihi yao, sijui na ndevu zao na nini zao zote, lakini wajue shortlisted yao, wajue tena wako katika black book. Hudhaifa bin akawa masahaba likawatia tabu, listi imetolewa, hatujui tumo hatumo, tabu imewashukia. Umar akawamwendea Mtume alikutajia, hebu niambia niko katika listi. Mara ya kwanza kanyamaza, mara ya pili Hudhaifa akamwambia huko, na wala sitomwambia mwingine yoyote akija kumuuliza. Na mmoja afanye bidii ajitoe katika unafiki, manake utakuja pigwa foleni hapo, wala sitomwambia mwingine yoyote. Wakabakia sasa kuwajua baadhi yao kwa alama, na miongoni mwa alama kubwa iliyotokea ni katika vita vya Uhud, walipokata kipote wakarudi watu 300. Ona hatari, tunaweza kuwa tumejaa msikitini, kumbe tukitiwa katika kichuja ule unga safi utatoka, katika kundi litabakia tele juu na Madina. Ndio pale tunaweza kuja kuswali hapa, pengine watu 300, pengine 100 ndio wakatoka na swala, wengine wametoka kuwa wamekuja kujitaabisha tu, wamekuja kiamu yao hapa, wa idha qamu ila salati qamu kusala. Kwanza wakija kuja simama na mguu mmoja, utafikiri ni hamali ilikuwa kuchoshwa na dunia huko, hapa ndio mahali pa kupumzika. Katika swala wajasimama uvivu uvivu. Na kingine ni kwamba hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache sana, hawana time ya adhkari wao. Na tutahadharini, Kimaliza swala, maanake tuna mbio sana wengi wetu, na pengine ikiwa wewe uswali nyuma kupata rakaa na unyosha kidole chako wenye haraka kutoka waliokanyaga kidole. Tutahadharini, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyesema wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wala hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa muda mchache sana. Mtu hawezi kupata dakika 5 kumsabihi Mwenyezi Mungu baada ya swala jamani. Mtu hawezi kupata katika dakika 5 kuleta alhamdulillah. Hawezi kupata katika dakika 5 kusema Allahu Akbar. Ni mitihani, ni mitihani. Na katika tabia hizi, safari moja nakumbuka tumekwenda kuswali msikiti mmoja, wala sitaona haya kuutaja, Masjidul Azhar. Tumekwenda kuswali adhuhuri. Baada ya kuswali, mashaallah, baada ya salamu, kila mmoja amekaa mahali pake aleta adhkar. Bwana mmoja aliruka ataka kutoka, kila kuangalia jamaa akasema hawainuki nao hawa tukapata njia. Wainuke waende wapi? Wenyewe wataka kumtaja Mwenyezi Mungu jamani, mpaka umekuwa unawalaumu wenye kukaa kumtaja Mwenyezi Mungu. Tabu wanadamu. Kwa hiyo tutahadharini tusije tukaingia katika sifa kama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia hawa wepesi wa kutoka katika hii shida, na ikawa pia ni taayidan li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kumtilia nguvu tu. Sasa mtihani huu ambao umetajwa hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu asema anna Allaha ya'lamu sarairahunna, Mwenyezi Mungu ajua siri zao. Jana tulitaja kwa nini wanafanyiwa mtihani, kwa sababu kulikuwa kuna wengine wakitaka kuudhi waume zao kumwambia sinikere, hakuna mtoto Muhammad hivi sasa. Mume ana cool down sasa, hana tena maneno, wakawa wanaitumia hii. Sasa pengine isije kuwa yeye ana malengo mengine, ndio amehamia Madina. Sasa ndio Mungu akasema ya kuwa ndiye anayejua siri zao, alaikum, juu yenu nyinyi, anajua zaidi. Dhalika bima, hayo ni kwa yale ambayo yastati'una min ad-dalail, ambayo Waislamu wataweza kugundua katika dalili za kuwajua kuwa Waislamu. Jaribuni tu mufanye utafiti ili muwajue Waislamu, msiwarejeshe. Lakini Mungu ajua zaidi nani Muislamu na nani si Muislamu katika wanawake. Wakhtalafa alulama, wanavyoni sasa wakatofautiana fi hadha al-imtihan, katika huu mtihani walikuwa wakifanyiwa. Ibn Atiyya katika tafsiri yake juzuu ya 14 ukurasa wa 408 asema, qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas radiyallahu anhuma, radhi zimfikie yeye Abdullah na babake Abbas, wa Mujahid, na Mujahid pia naye amesema kauli hiyo ya Ibn Abbas, wa Ikrima, na Ikrima amesema kana, ilikuwa bi an tustahlafa, huo mtihani ulikuwa ni kuapishwa. Bi an tustahlafa ni kuapishwa almar'atu, mwanamke, annaha, ya kuwa yeye ma hajara, hakugura, libughdhi zawji, kwa sababu ya kumchukia mume, aape sikuhama kwa sababu ya kumchukia mume wangu. Kauli hii ya Ibn Abbas. Wala bijarirati jarratha, wala Kwa kivutio cha mambo fulani ambayo yamenivutia, sikuhama kwa sababu hiyo. Hilo la pili. Wala bisababi ardhi, wala si kwa sababu ya ardhi, pengine ya Madina ni nzuri, ya Maka ni mbovu, pengine ya Maka ina ukame, ya Madina ina rutuba, pengine ya Maka sijui iko hivi, ya Madina iko hivi. Kama tulivyo sisi twataka kuhama Afrika, na kauli yetu Afrika Gaza. Kauli imejaa nikashinda tu. Wewe mwanangu ukapata nafasi sirudi huko. Yaani akapata nafasi akahama Afrika akaenda Europa au akaenda Asia, basi hataki tena kukanyaga Afrika. Kimuuliza kwa nini? Maisha magumu. Hajakwambia kwa kuwa dini, ambapo mashallah kuna watu wanatamani huko tulipo. Nikiwa namsikia bwana mmoja akiwa wanajadiliana na mwingine katika maustadhi, akimwambia mashallah, Canada mambo mazuri, huko mliko sijui Europa mambo mazuri, maisha hayana shida. Akamwambia nyinyi ndiyo wenye mambo mazuri. Angalia, amwambia nyinyi ndiyo wenye mambo mazuri. Akamwambia mazuri mlionao, asema hebu sikiliza, kipindi cha sala kimefika, wasikia adhana kila upande, sisi twatamani kusikia adhana. Mtu ametoka Europa amekuja hapa, walioko hapa kumwambia huko nyinyi mna raha, asema nyinyi mwafikiria ni raha, lakini sisi twaona nyinyi mna raha, kwa sababu wakati wa adhana yote mwasikia nini? Adhana. Ule wa thamani kusikia adhana sauti ni neema, si neema? Lakini sasa katika mtihani waliofanyiwa wanawake pia isiwe ni kwa kivutio cha mji, sio kwa kivutio cha mji, sijui kuna starehe hizi, kuna starehe hizi, kuna starehe hizi. Ikiwa amekuja kwa mambo kama haya, pengine ni ugomvi wa mume, pengine ni kwa starehe za mji, pengine kitu fulani amekifuatia au kivutio fulani, msiwakubali kuwa waumini hao. Ndio maana yake maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio mtihani ulivyokuwa. Wala bisababi ardhi wala ad-dunya, wala kwa sababu ya dunia, siwa isipokuwa waseme tu hubballah, kilichotuleta ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na mtume wake, wa dar al-akhirah, na nyumba ya akhira. Wakisema hivyo basi ndiyo walikuwa kubalika kwamba wabakie pale na wasirejeshe tena Maka. Hii ni kauli. Kauli nyingine Ibn Abbas asema radiyallahu anhu, al-imtihan an tutalaba, ni atakiwe bi an tashhada an la ilaha illa Allah, atamke la ilaha illa Allah, ashuhudie, wa anna Muhammada rasulullah, na kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa idha fa'alat dhalika, huyo mwanamke ilikuwa akifanya hivyo, lam turad, ilikuwa harejeshwi. Kauli ya pili ya mtihani ilikuwa hivyo. Kauli ya tatu, qala alfariq, limesema kundi, minhum, miongoni mwao katika hilo kundi, Aisha, ni Bi Aisha radhiallahu anha.
Ummul Mu'minin ambaye ni mama wa waumini, huo mtihani ulikuwa an tu'rada alaiha shurut, atajiwe yale masharti, na masharti yenyewe yako aya ya mbele huko, akizungumziwa Mtume peke yake, masharti ambayo allati fil aya, ya ambayo yako katika aya baada hadhihi aya, baada ya aya hii ambayo tunaendelea nayo, min tarki sirqa, kutokana na kuacha kuiba, wasiwe waibaji, walbuhtan, na uovu, walisyan, na maasia. Hii ni kauli ya tatu ya kubainisha katika kukubali kwao ni kufanyiwa mtihani huu ndio wasirejeshwe. Tukipita katika kitabu At-Tashil li Ta'wili Tanzil juzu Qad Samia aya ya ukurasa wa 176 asema walam yakun imtihanu lirijal, lakini mtihani haukuwekwa kwa wanaume. Sasa swali linakuja, kwa nini wanaume hawakuwekewa mtihani? Wakaambiwa wanaume warudishe, wanawake ndio wafanyiwe mtihani. Maelezo yanakuja, wadhalika ibtidaan liadami wurudi al-amr. Kitu cha kwanza hawakufanyiwa mtihani wanaume ni kwamba haikuja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kukuwa imtahinuhu. Amri imekuja famtahinuhunna. Maelezo ya lugha inaeleza wanawake, haikusema famtahinuhu, wafanyeni mtihani wao wanaume, la. Kwa hivyo maadamu haikuja amri ya kufanyiwa wanaume mtihani, hakukuwa na sababu ya kufanyiwa mtihani, sababu Mungu hakutoa amri. Hili ni la kwanza. Almuhajirina ambao ni wenye kuhama, ni kuwa walmuhajir, ilikuwa mwenye kuhama mwanamume. Sababu ya pili ya kuwa hakuna haja ya kufanyiwa mtihani. Ya kwanza tumesema kwamba Mwenyezi Mungu hakuleta amri kwa wao. Ya pili ni kwamba walmuhajir, mwenye kuhama mwanamume, kana ya'lamu, alikuwa ajua tayari, alayhi tab'a aljihad, ajua kuwa mimi nikihama nikifuata mtume huko nendako ni juu yangu jihadi. Kuna jihadi mbele huko, nenda pigana. Kwa hivyo hakuna haja ya mtihani. Mtihani wa kuangaliwa imani, na jihadi ni kipimo kikubwa cha imani, na ndio wakajulikana wale watu 300 kuwa hawa si wetu, na ikajulikana wale watu 70 waliokataa kwenda vitani bila sababu nao kuwa si wetu. Watatu wakajulikana kuwa ni wetu, hawakuja bila ya sababu, lakini wamekuja, hawakupata sababu ya kuwazuia kuja, lakini wameleta taarifa ya kikweli kwamba sisi mtume tulikuwa na maandalizi na kila kitu, hatukuja tu. Watatu hao katika maswahaba. Lakini walikuja wengine 70 wakimwambia mtume, inna buyutana aura wama hiya biaura. Wamwambia mtume, nyumbani hakuna kitu, tukija katika jihadi basi watu watakufa njaa majumbani. Kumbe warongo, Mwenyezi Mungu akawabaini. Sasa ndiyo hii unaona tunaambiwa kwamba waumini wa kiume ndipo wasifanyiwe mtihani, walijua kuwa kuna jihadi mbele yao, na jihadi tayari ni kichuja cha kuwachuja waumini kina nani na wasiokuwa waumini kina nani. Kwa hivyo hii ni sababu ya pili kutujulisha kwa nini waumini wa kiume hawakufanyiwa mtihani. Fil ghalib, katika aghlabia, illa wa huwa sadiqun fi imani, isipokuwa yeye akiingia katika jihadi kisawasawa atajulikana huwa ni mkweli wa imani yake. Tukimalizia,
Wakana nabii sallallahu alayhi wasallam. Sasa wakati wa huo mtihani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yaamuru Umar bin al-Khattab, alikuwa akimwamrisha Umar bin al-Khattab bitawalli tahlifihinna, kulitawala jambo la kuwaapisha wale wanawake katika ule nini mtihani, akawa amemwakilisha Umar bin al-Khattab jambo hili la kuwaapisha. Wakawa wanaangaliwa hawa wanawake, fatabayyana imanu almar'a, ikawa inabainika imani ya mwanamke ambaye amekuja pale. Lam yardaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema fa idha tabayyana, ikibainika kuwa huyu mwanamke imani yake iko sawa, lam yaruddaha an-nabiy, Mtume alikuwa hamregeshi. Umar akimwambia huyu wetu basi ni wetu, mu'min huyu basi ishapita ni mu'min. Mtume hamregeshi ila dari kufri, kumregesha katika nyumba ya kufri alikuwa hamregeshi kabisa. Kama huwa sarihun, kama ilivyo wazi, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, basi musiwaregeshe kwa makafiri. Ikawa kilichobakia ni huyu mwanamke ambaye amekubalika kuwa katika waumini, basi akitokea mume asimama kumuoa, ilikuwa kunachukuliwa kutokana na mahari aliyopewa zamani huyu mwanamke, apewa yule mume mushrik, kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu, wa atuhum ma anfaqu, wapeni walichokitoa. Lakini pia kulikuwepo sasa na masahaba ambao wake zao nao wameamua kubakia kule kule kwa washirikina, na Mungu akawashawaambia wala tumsikuhunna bi'isamil kawafir, musikae nao hao wanawake ikiwa bado wako katika ukafiri. Ikabidi masahaba wawaache wale wake zao walioamua kubaki katika ukafiri, na ikabidi wawaambie mushrikina wawalipe yale mahari. Faminal muslimina, kwa Waislamu yakawa yanatoka wanapewa, lakini wao mushrikina hawakutoa kuwapa Waislamu, kwa sababu watu ambao hawana dini, hawana ahadi. Lakini Uislamu ukawa hivyo hivyo, mwanamke akija na ana mume akaolewa na mume mwingine huku, basi yule hupewa mume yule wa zamani kile ambacho alikitoa kumpa mke huyu kutokana na mahari, na hivyo ndivyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ndio mtihani ulivyokuwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata wanawake wengi ambao wamekuja, na insha Allah taala tutawataja baadhi, fulani aliolewa na fulani, fulani aliolewa na fulani, ili tujue namna mambo yalivyokuwa, na tuangalie wale ambao walibakia kwa mushirikina na vile yale mahari yalivyorejeshwa insha Allahu taala, kwa mada inayofuata kesho, kwa kuwa fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahum, wao si halali kwetu sisi waliokuja, na wetu si halali kwao wao. Na ndipo tutakuja kujua ni ndoa gani ambazo nyingi ziko kwetu sisi za zingatiwa ni batili katika Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikia mema na kufuata, na atupe imani, na atupe misimamo, na atupitishe katika mitihani. Ikiwa kuna swali hapa.